Hapa ni habari kimataifa, karibu sana. Viongozi mbalimbali duniani wamelaani shambulio la kigaidi lililotokea mjini Manchester nchini England, Uingereza usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo vya watu 22 pamoja na watoto kadhaa na kuwaacha wengine 60 na majeraha. Na naye rais wa Marekani Donald Trump akizungumza mjini Bethlehem katika ukingo magharibi mwa Gaza baada ya kukutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas amelaani shambulio hilo na kuwataja magaidi kama walioshindwa. Taarifa zaidi huyu hapa ni Godfrey Kusolwa.
Viongozi mbalimbali wa mataifa makubwa duniani wamelaani shambulio la kigaidi lililotokea mjini Manchester nchini England usiku wa kuamkia leo na kusababisha vifo vya watu 22 pamoja na watoto kadhaa na kuacha wengine 60 na majeraha. Waziri Mkuu Theresa May amelaani shambulio hilo na kusema haliwezi kuwagawa kamwe raia wa Uingereza. Ameongeza imebainika aliyetekeleza shambulio hilo alikuwa peke yake na aliuawa baada ya kujilipua kwa mujibu wa uchunguzi wa awali wa polisi. Imebainika bomu lililotumiwa lilitengenezwa nyumbani huku kundi la Islamic State yani IS likidai kuhusika na shambulio hilo. Upande wake rais wa Marekani Donald Trump akizungumza mjini Bethlehem katika ukingo wa magharibi wa mto Gaza baada ya kukutana na rais wa Palestina Mohamed Abbas amelaani shambulio hilo na kuwataja magaidi kama watu walioshindwa. Amesema atafanya kila wezalo kuzisaidia Israeli na Palestina kupata amani, akipongeza Palestina kuchukua hatua madhubuti katika kupigana na ugaidi. Kansela Merkel wa Ujerumani yeye amelaani shambulio hilo na kusema nchi yake itaendelea kushirikiana bega kwa bega na Uingereza kupambana na ugaidi. Ahadi hiyo pia imetolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin, huku rais mpya wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema ameshtushwa na kushangazwa na shambulio hilo. Shambulio hilo lilitokea baada ya kumalizika kwa tamasha la muziki katika ukumbi wa Manchester Arena baada ya mwimbaji kutoka Marekani Ariana Grande kutumbuiza.